Nyumbani leo sasa.
Unajua hata mamake ama
Mwache, mwache.
Acha mama.
And she repeated it over and over again.
A big liar. You're such a liar.
Tulia, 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 tulia.
Niachilie.
Tulia, tulia. Nitakulipia school fees.
Sitaki kulipiwa school fees.
Mbona? You know, you see? Tabia kama ya mama.
Ona vitu unafanya mbele ya mtoto.
Usiniongeze hasira. Usiniongeze hasira. Kwani hiyo yenu ndio mapenzi?
Guys, what is this?
Nini imefanyika?
Hebu umesema nini?
Ni mimba muulize ni mimba ngapi nimetoa zake.
Ndio.
Ananipeanga tu pesa ya kuflash, enda utoe, enda utoe. Ni mara ngapi infection imenisumbua kwa sababu yako?
Ndio.
Infections gani?
Nichukue mtu
Kumaanisha pia wewe.
Mwache tu aongee.
Anti si hivyo.
Pia wewe.
Si hivyo anti.
What usually happens?
Shida iko kwa huyu.
Mimi sipendi mwanaume akiniita
Mwanaume
ambaye anaitwa secretary.
Haya.
Huyu mwanadada.
Daktari amefikia. Ehe, amefanya nini daktari?
Huyu mwanadada.
Daktari. Daktari.
Tulia.
Daktari.
Tulia.
Nikwambie.
Tulie na wewe.
Tulia.
Ngoja kwanza, nitulie aje? Nitulie aje? Daktari, wewe pia fanya kazi ilikuleta hapa.
Ndio.
Fanya kazi ilikuleta hapa na usiingilie tu kila.
Yangu. I will not allow that to happen. I will not allow that. I will not allow that to happen.
Maana ile pesa yenye ulinitumia nipelekwe simu.
Eh?
Sikupelekwa, walikula.
Sawa, twende What?
Kwa nyumba. Twendeni kwa
Yaani hadi mtoto wangu mnamdhulumu. Mnadhulumu hadi mtoto wangu. Walai leo mnahama. Leo mnahama. Unadhulumu hadi mtoto wangu. Repeat.
Usiogope.
Auntie alilala kwa bedroom ya mama.
What? Dadi alikuwa?
Eh.
Kila siku amekuwa akilala kwa bedroom yangu. Mimi mwanamke napendwa vile familia yangu kwa hizo miaka zote 5 nimearrive, bado tunapendana, mume wangu hani cheat, mama yangu ananipenda, my sister, my nilipigia mpaka my direct.
I feel too poor.
Our long awaited day is finally here.
Imagine.
Dreams, plans, you know.
I just can't wait.
Everything is going to be okay, isn't it?
Yeah. I can't wait to be someone's wife. Imagine. Imagine today you're getting married. I've been waiting for this day for so long.
Praise the Lord.
Amen.
How are you, daughters and sons of God?
Sir, is the man of God that you guys are expecting?
Let us first do whatever has brought us here. Today we are gathered here in presence of Wi-Fi's and ancestors and limited data bundles to unite these two people before network disappears. Marriage is not easy. Marriage is like kutumia password ya mwingine Netflix account. One mistake and everything changes. My son.
Yes, Pastor.
Are you fully aware that after today, remote control is no longer yours?
Yes, Pastor.
And football volume?
Wise man.
No longer yours.
Wise man.
Do you promise to love this man even when he says I'm coming, then arrives after 3 business days?
Yes, I do.
And do you promise not to check his phone at 2 a.m. looking for stress?
I'll try.
Trying is biblical. My son.
Yes, Pastor.
Do you promise to love this woman during hard times, good times, and when she says I'm fine, but she's clearly not fine?
Yes, I do.
And do you promise to stop liking random girls' photos from 2017?
I love her. She's my choice.
The Bible says somewhere in Corinthians, or maybe in Leviticus, that he who finds a wife finds pressure, but also favor. And truly, Son of God, You're favored.
Amen. Amen.
Bring the rings.
Are you not the pastor who was having them?
It's time to give you a ring so that you can enjoy.
What's up? I thought you were the one.
That's a symbol of eternal love.
And by the way, how did you reach Kenya? Because everything was procured in US. Our pastor was to come from Presbyterian Online Church, California, US.
Yes, I am the one.
Where are you come? But why are you having? So what is happening?
Where are the rings?
What is your name, by the way? Can I see your passport?
Repeat after me. I promise to love you.
Who is this?
Repeat after me.
I I promise to love you.
I promise to love you. Say, peace be with us.
Peace be with us.
Father Lord, protect this marriage from access, nosy relatives, and fake friends, and how Betsy law.
Ni nini nafanyika kwa hii nyumba? Nini nafanyika kwa hii nyumba sasa hivi? Nini nafanyika kwa hii nyumba?
Okay.
Nini nafanyika?
Sorry, I am the one.
Thank you so much. Asante sana.
Yeah.
Asante sana HK.
HK, what is wrong with you?
Thank you so much.
Welcome.
Asante sana, umefanya kazi nzuri sana.
I told you.
Umekuja hapa kufanya Mama, wewe umetoka wapi?
Mama, asante.
Nini inaendelea?
Umetoka wapi?
Hold on.
Umetoka wapi? Wewe unaingiaje kwa nyumba yangu bila
Let me-
Wewe ulinipigia.
Unaingiaje kwa nyumba yangu bila kuniambia? Na wewe ni nani?
How are you?
Nilikwambia the last time.
How are you, mister?
Chukua huyu mama ukae Mama Kate, what are you doing here?
You can leave him.
Mama Kate?
Bro.
Ni nini inaendelea?
I'm sorry. I'm sorry. I was your pastor. Did you see me anywhere?
What are you doing here? Keep quiet.
Yes.
Did I teach you that way? Did I teach you that way?
Huyu ni nani?
Can you answer your kid, bro?
Sit there. Hapa si
Wacha kusukuma mtoto. Sikiza mtoto anakuambia nini? Unamsukumia nini?
Huyu ni nani?
Ni bibi yake.
Huyu ni nani?
Ni bibi yake halali.
Na huyu uko na hadi mtoto?
Huyu ni mtoto wangu. Huyu ni mother-in-law.
Yaani uko na hadi mtoto?
Ang'o madhi mbele ka eh.
Alisema mtoto
Ni nini inaendelea hapa?
Mama na wewe nani amekuleta hapa?
Ni nini? Ulinipigia simu ukaniambia nini?
Nani amekuleta? Mimi nimekupigia. But you told me uko ulienda Dubai.
Uliniambia nini?
Mama, unaingiaje
Uliniambia nini? Uliniambia nini hiyo yenye
Huyu ni bwanangu.
Eh.
Huyu ni bwanangu.
Unaongelesha
Tunaoana leo.
Sawa.
Tunaoana leo.
Your mother-in-law.
Tulia, tulia.
Aha.
Unaongelesha mother-in-law.
Wachana. Si ulisema Na wewe.
Mumeachana na nani?
Usilazimishe. Kama upendwi upendwi.
Eh, kama upendwi upendwi. Sasa sisi tulikuwa tunaoana leo na
Na uangalie huyu.
Nyinyi mlikuwa mnaoana.
tulikuwa tunaoana leo na tunaenda mahali sahi sahi.
First class. Na wewe- Wewe uko class. Mom, wewe By the way, mom, when did you come from Dubai?
Ah, ah, don't mom me. Do not mom me.
Unajua wewe pia wewe ulisumbua baba yangu leo unanisumbua.
Not mami. Wewe unajua hii maneno sisi. Wewe umeanza tabia ya baba yako.
Wewe kwenda huko. Ndio maana baba aliongeza bibi. Wewe sikutaki mama ya wewe enda.
Mtoto wako ako na spirit yako.
Apenji.
Amekasirika kama mbaya mbaya.
Lazima akasirike kwa sababu ni baba yake.
Na wewe
Anaona vile baba yake anafanya umalaya mbele yake.
Hapana.
Kwanza mwanamke wewe.
Hapana.
Usimpige. Tukae hapa tuongee.
Mama Kate, you have the guts kukuja kwa nyumba yangu na unaleta vita.
Brother yangu alikuambia tabia yako ni mbaya.
Wewe nilikwambia utafute bwana.
Tabia yako ni mbaya.
Aende kwa bwana.
Hapana, huwa hajawahi oa. Hajawahi oa.
Hajawahi oa.
Hapana. Hajawahi hajawahi oa.
Kwa maji.
Hajawahi oa. Mimi hadi siwajui.
Hii harusi haitafanyika.
Imefanyika.
Mimi ndo
Na wewe nani amekuleta hapa?
Hii imeisha.
Wewe ni pastor ya
Hii haifanyiki.
Uliolewa lini?
Mume wangu.
Wewe wapi si?
Hajaoa na mtoto.
Husband.
Okay.
Wapi si? Wapi si? Wewe nani amekuleta hapa?
Huyu ni nani wako?
I procured a pastor from Presbyterian Church, California.
Huyu nani wako?
You don't look like one.
But I was the one presiding over your wedding.
Mama Kate, can I ask you something? Si tuliwachana?
Magi tabia mage
Tuliachana aje?
Sit here.
Unanilazimisha, sikupendi.
Magi tabia mage.
Kaa hapa. Relax.
Na wewe urudi kwa bwana yako.
Relax.
Na wewe pia venye unasumbuana hivi, sioni future.
Ati unasema
Kwa mambo yako.
Ati ananipiga.
Wewe mnakuja kunivuruga juu hapa si kwako.
Harusi haitafanyika.
Hapa si kwako. Hapa si kwako.
Hapana.
Hapa si kwako. Hapa si kwako.
Mwache tu.
Mimi nilikuacha na hao mabwana zako ya wazungu, mnakuja kunisumbua hapa.
Bro, what is this?
Mama, umeona kijana wako?
Nini inaendelea?
Mama, umeona kijana wako?
Mama wewe unapenda pesa. Wewe uniangalie vizuri. na uangalie Wewe, mambo ya- Mimi nishakwambia Nikuulize, nishaikuja kwako nikakwambia ndoa yangu inanisumbua.
Usiniingize kwa mambo yako ya wanawake kila pahali. Unataka kuwa kama baba yako. Unataka kunipe shida kama baba yako.
Nishaikuja kwako nikakwambia ndoa yangu inanisumbua.
Hiyo mambo yako mingi mingi nimesikia hapana.
Wewe unaingilia aje ndoa yangu?
Siwezi kubali maneno kama hiyo.
Wewe- Yako na baba yangu.
Siwezi kubali.
Yako na baba yangu.
Yako na baba yako unajua.
Niliingilia.
Yako na baba yako unajua.
Niliingilia.
Yako na baba yako unajua.
Brother yangu ni mbaya. Si nilikwambia tabia yako ni mbaya.
Yako na baba yako hata wewe unajua.
Wewe enda kwa bwana yako. Enda kwa bwana yako ambaye anauza karatasi.
Na uheshimu, uheshimu huyu dada yako.
Na anakuja kufanya nini kwa nyumba yangu?
Unamheshimu, umuheshimu.
What have you come?
If I may ask you, bro.
Hebu tulia we.
Unafaa kunishukuru sana.
Nilikupea bibi.
Ulinipea bibi. Unajua ni mimi namzuia hapa sikutandika.
Chukua nani?
Bro, acha kuwa na kiburi. What are you doing?
Chukua huyu bibi.
Let us be honest. Unafanya nini?
Imagine tushaoana.
Kila
Wacha, wacha.
Just
Mtaona vita bwana na by the way, oven na mulijua aje mahali niko?
Umetokea Si tumekaa sana kwa relationship sasa tulikuwa tunaoana
Mumejua aje
Mambo yako tumepata vizuri.
leo.
Mama Kate, umejuaje hapa? Umejua hii nyumba?
Nilikwambia niko na pesa mingi sana na hakuna kitu yenye siwezi fanya kwa hii dunia. Nililikwambia. Ulidhani umejificha sana? Ulidhani umejificha siwezi kukupata?
Are you the person betrayed? Is the problem?
Ulidhani sawa, ako wapi pastor mwenye?
Am I the problem or is the problem me?
Huyo pastor mwenye angefaa kufunga ndoa yenu ako wapi?
You are the problem.
How?
Wapi pastor wenu?
Ako wapi?
Mambo yako inajulikana kijana yangu.
Wale wageni ambao mlialika wako wapi? Wako wapi?
Where are your people?
Nilikwambia mimi naweza twist kila kitu. Wako wapi?
Nilikwambia ni wewe uko na si unaona?
Wako wapi?
By the way, mama, unajua last time alikuja na mganga huyu.
Wako wapi?
Alikuja na mganga.
Eh, si last time ulikuwa na mganga na yeye.
Ni sawa, nilikuwa na yeye, lakini ndio hii
Watu wangu alikuja na mganga.
Hata una adabu mbele ya
Mimi nataka tu unielezee ni nini inaendelea.
chenye mganga aliniambia amethibitisha.
Mimi nataka tu
This is my wife, babe.
Hebu tukae chini tuongee.
unielezee hii ni nini yenye hatujui sisi.
wife muga hey.
Eh? Na wewe pia uko hapo hata kijana hajakuonyesha hata mama yake.
Ah ah, sisi tunaoana.
Unajua hata watu wa kwao.
Alisema ana bibi, alisema ana bibi.
Hebu tukae chini.
Na mama yake unamjua?
Hakuna bibi.
Unajua hata mamake.
Wachana na huyu.
Tulikuwa tuende nyumbani leo sasa.
Babe, tulia.
Unajua hata mamake.
Mlikuwa mnaenda nyumbani leo?
Babe,
Ama
Nishikie.
Mwache, mwache.
wacha mama, wacha mama, tulia.
Mwache.
Hakuna chenye kimeharibika, tutatengeneza mama.
Relax.
Tutatengeneza. Wewe kaa mbali.
Bro, wewe ni mwenda wazimu. I can tell you for free. You're a madman.
How am I mad? Mnakuja kwangu, you are invading my privacy.
Tutatengeneza mama.
You are coming into my expensive apartment.
Come sit here. Mama. Come and sit here.
Your expensive apartment. Let me check. It is truly expensive. I can see.
And where are we having? I will send on, I will sack you.
I've helped even lock the door.
We are not going anywhere mpaka utuambie nini inaendelea.
It's a very expensive apartment.
Babe.
Ninyi wawili wewe kaa hapo na bebi wako. Kaeni hapo.
Hata wewe bebu unabebwa tu, hata mama unjui.
Naomba mama ukae upande huu. Keti hapa.
Mam, wewe ulisumbua baba yangu.
Babe, babe, babe. Wewe hujui mambo ya baba yako, nyamaza hapo.
Ukatuacha tukiwa wadogo.
Acha nikuwekee.
Wewe hujui mambo ya baba yako kunijazia nyumba.
Sisi sasa mkae na yeye huko. Mfanye mambo yenyu huko, sisi pia nikae na yangu huko.
Nyaka ilura tiro. Mimi sikulea mjinga.
Nikuulize, Ratiro mane? Nikuulize wewe.
Sikulea coward.
Wewe. Wewe si niliachana na wewe kwa airport na nikakupea bibi roho safi. Ile siku pia mkani time mlikuwa mnataka kuniua pale.
Hata mimi.
Mkakuja na goons na waganga. Mama Kate, nilikwambia mama yako anakuanga mrogi. Ukakuja na mganga kwenye tunafaa kusuluhisha mambo yetu. Ukapoteza focus. Leo hii mimi niko na brand new. My life is continuing as usual.
Naomba utulie, naomba utulie. Achana hii ni hivi ni video kasirika mtu bure.
After all, I'm an African.
So
I can marry up to 67 wives.
up to 67 so she's number what?
Hizo like father like son.
Number one.
Number one.
Yes.
Do you know this kid?
Like father like son.
This kid, the last time we talked, I think you were there. She said vividly that I'm not the father.
Vividly.
And she repeated it over and over again.
A big liar. You're such a liar.
Tulia, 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 tulia. Tulia, tulia, tulia.
Niachilie.
Nitakulipia school fees, sawa?
Sitaki kulipiwa school fees.
Mbona? You know, you see? Tabia kama ya ma?
Ona vitu unafanya mbele ya mtoto.
Mbele ya mtoto.
Hebu angalia vitu unafanya mbele ya mtoto kama baba.
The kid is emotional.
Like father like son. Eh? Wuoru othaga gi mon mowena mokelo na nyaka nyathi.
Mama ini manikia tedo.
Imbe sitaki kusikia kwanza my friend.
Wewe ndio hukujua kupika. Jana na baba yangu. We are very okay.
Ah, sitaki kusikia hizo mambo zako.
It is time. You see, I told you.
HK, huyu mwanamke atoke hapa.
Shiki. Kwa nini? Hii boma ni ya nani?
No, naomba utulie, naomba utulie.
Hebu kaa chini.
Please, relax. Namtoa.
Sit down.
Niache hii kazi, nitamtoa.
Awacho ni bed piny, bed piny.
Nitadeal na yeye.
Wacha bibi yangu aende kwa room yake.
Bed piny, bed piny bibi gani?
Please.
HK.
Nitadeal na yeye.
Bed piny.
Kindly.
HK.
Relax.
Mama kuja. Chana huyu babako mwenye hana adabu.
Awacho ni bed piny. You sit down and you listen.
Nitadeal na yeye. Nakuomba tu uniruhusu mimi nikusaidie kufanya.
HK.
Tafadhali, kwa heshima.
Wacha bibi yangu aende kwa room yake.
Kwa heshima.
Ati bibi.
Aende kwa room gani?
Room yake.
Hii nyumba kwanza ni ya nani?
Yangu. The house is mine.
The house is yours.
Yes.
Ulikuwa unaishi huko na nani?
And
Huko unakaanga na nani?
I told you, like I said the other day, I run so many errands. I got my errand boy cleaning all the places. The pipes are no longer clogged.
Hapa.
And when she was in Canada, I used to tell her that I'm not just wasting time. I'm doing serious businesses at the moment.
You're doing serious businesses.
Yeah.
Serious businesses.
Businesses of marrying different women.
No.
I want to hear from her. What's your name?
I'm Joy.
You're Joy.
Yeah.
So Joy, who is he to you?
Is my husband. So today we had
Withdraw that statement. You will withdraw that.
Please, please,
Withdraw that. Abo, hii kipara yako hii.
I can I can never I can
Withdraw that statement. Withdraw that statement.
Relax. Kindly relax. Kindly relax.
Can you sit here?
Let us just get to know ni nini anaongea. Tumsikize tu kidogo. Kindly.
And by the way, HK, where did you HK? Mbona unitakii mazuri? Ama ni venye unaona sisi ni wanaume. Umeamua kunionea. Najaribu kupanga hivi unapangua. Najaribu kupanga hivi unapangua.
Unfortunately, Hata sio mimi nafanya hivi vitu zote.
Wivu ni ya nini?
Utaniruhusu tu nimuulize maswali nataka kumuuliza.
Next time I see somebody in my compound,
Risasi.
I will do something something.
You will do something something.
Yeah.
So umekuwa naye kwa muda gani?
Kwa miaka kama 3.
Miaka 3.
Eh.
Mmekuwa tu mkiongea?
Tumekuwa tukiongea kwa uhusiano kwa muda mrefu. Na leo tulikuwa tumepanga harusi.
And by the way,
So, mbona hakuna watu wengine? Hakuna watu walikuwa wanakuja kwa harusi?
Watu walikuwa bado wanakuja.
Babe, by the way, did that land, was it fenced? The land we are supposed to get on the other side.
Shame on you.
Hey.
Shame
I told you I'm running so many.
Acha tupate information. Just relax. Easy. By the way, daktari is aware of this.
Mimi na shida tu hii miaka 3. Hii miaka 3 msichana wa watu. Hii miaka 3 huyu hajai kuonyesha hata watu wake. Hata mimi alikwambia nimekufa.
Kwa hizo maswali mniulize. Wachini huyu.
Wewe nyamaza hapo.
She's innocent.
Wewe nyamaza hapo tunaongea na
HK. HK.
Your mom is talking. Please respect your mother.
I am talking and you're talking.
Mama yangu aliniacha nikiwa class 3.
Respect.
Mimi nimemwona nikimaliza high school.
Kwa hivyo ulimwambia watu wako walikufa wote.
Aya.
So Your mom died.
Abaki na bwana yake. Wacha mama yangu asuluhishe.
Kwa hivyo uliwaambia watu wako walikufa.
Unakumbuka hata ile video niliambia huyu. Mama yangu
Huyu ni nani?
Wewe.
Relax.
Shut up.
Kwa hivyo wewe uliambiwa mimi nilikufa, wewe unaolewa tu.
Bwana, Kwa na etiquette. Uliambiwa wazazi wake wako wapi?
Hakuniambia walikufa, alisema wazazi wake wako.
Alafu
Lakini leo ndo tulikuwa tuende kwa wazazi.
Wako kwa hivyo hawajaalikwa.
mlikuwa mkutane leo.
Tulikuwa tukutane leo na wazazi.
So hao wazazi wengine ni kina nani?
Sasa hiyo ni hao wazazi wanakuja ni kina nani?
So, hao wazazi wako wapi? Hao wazazi wanakuja Huyu ndio mama yake mzazi.
Hao wazazi wengine ni kina nani?
Last time I sent my mom, last time I mailed my mom, she told me she was in Dubai and she was to come here on 18th June 2026.
Your son says ulikuwa Dubai.
Yes, nilikuwa safari na mimi nilipata report kutoka kwa msichana wangu juu ya hii maneno inaendelea kwa sababu msichana wangu ndiye alikuwa anaishi nao. Sasa mimi nilipata hii maneno na sipatani nayo.
Na wewe mama.
Maana yake mimi mwenye najua ni Eh.
Nikuulize, ndoa yangu na bibi zangu na ndoa Na ndoa yako na baba yangu gani
Zako.
Bibi zake,
muhimu? Gani unafaa kuangalia?
Zako, bibi zako.
Yako yenyewe.
Huyu Huyu- Unaona huyu-
Mimi siwezi kubali kwanza mahali kuna mpaka mtoto kufanya vitu kama hizi hazijulikani.
Let me just tell you the truth. Do you know why I like this lady? Unajua kwanza mjajua ni nini, ni nani na anafanya nini, unaona? This is a lawyer.
Lawyer.
Hebu muulize tena.
So what?
Now that she's a lawyer, your kid, mtoto wako anakuuliza so what?
This one is a lawyer. And apart from education, she's somebody of manners.
She's a lawyer and you're a liar.
Lawyer and liar.
Lawyer and a liar. You rhyme.
She is helping me run some businesses.
Okay, which business by the way?
Now, she's I told you the other time, and mom can testify here.
Tell us.
I normally import chicken feeds. Then we supply in the entire region.
Na pesa ya nani? Project ya nani?
Pesa ya nani?
My money. My money.
Pesa yangu.
Mama, I've worked for more than 7 years.
Na pesa zangu.
I got some from you. Eh? Now, now I want you
Ma'am.
Where
to, you are a man. You are a man. Though I don't like you. By the way, I don't like.
I don't want to be liked by a fellow man, my friend. I'm straight.
I don't like Because you are But again, this one, even if things go tough, she's always there.
Do you know where I get the money to fund your business?
Ma'am, hebu kidogo kidogo tu.
This one, I normally see her.
Can you shut that your dirty mouth?
Give her time to talk.
Nyamaza.
You see, you see the difference?
Unaona, unanisikiza vizuri? Mali zote ambazo anaita ni zangu, mama hapa anaweza witness. Hakunioa kama mimi ni maskini. Nilikuwa tajiri. Nimemwachia nyumba, nimemwachia kampuni zangu arani, kila kitu yangu. Huyu mama hapa anaweza witness zile kazi zenye anafanya biashara, nilimfungulia kama mama yangu. Ndio maana unaona amekuja hapa kunitetea. Haezi lala njaa, haezi tisha kitu kwangu ni mnyime. Na treat mama yake vizuri sana na pesa zangu.
So, mama,
Kijana yake namtreat vizuri na pesa zangu.
Hata Business unasema na kufund, hiyo pesa inatoka wapi?
Pesa gani?
Hiyo pesa unasema na kufund nayo for chicken feeds and stuff.
Nikuulize. Nikuulize. Wewe mimi sikuwa kwa kazi.
Where do you think I get them from? Like you don't know.
Alafu another thing, huyu nguo zangu safi. Sasa unaona venye nang'ara.
Oh my God.
Kazi yake. Huyu akikujanga kwa nyumba ananirushia manguo. Weka hiyo, weka hiyo. Mimi ni maid wake.
So unaona
Now you see the difference. So after this, I'm supposed to be having my courtship in Beijing.
Na mbona unaficha hii ndoa
China.
So mnafaa kupanga.
hivyo?
Mbona umefanya kisiri
Mbona hii ndoa unaifanya kisiri?
By tonight.
Mpaka pastor anatolewa nje ya nchi.
Mbona unaifanya
You know, my friend, let me tell you, let me tell you one thing.
Lakini pastor ni nani? Pastor HK.
A bee should never waste time explaining to a housefly that honey is sweeter than what is in the toilet.
Thank you so much, Mr. Abi. Now, if you want to know that I'm clever, where is that your pastor? Ako wapi?
Where is your pastor?
Nilikwambia wewe ni mganga. Si last time ulikuja na uganga.
Ehe, sasa umeona kazi ya uganga wangu. Huyo pastor ako wapi?
Uganga inafanya
Watu wenye ulialika wako wapi? Hata marafiki. Wewe naye mwanamke, unafanya harusi na mwanamke na wanaume, mnakaa makunguru. No friend, hakuna mzazi, even a relative. Uko hapa na kinyangarika kingine kenye mimi ndio nimeajiri. My secretary, mtu mimi mwenye nalipa.
Na by the way, secretary I saw her.
Haujaona secretary wangu? She was here.
Si mimi ndo nilikuwa pastor.
Na sijui ni nini anafanya hapa. Secretary wangu amekuwa hapa.
Secretary?
Huyo ni secretary wangu.
Secretary Aliniletea check.
Mimi ndio namwajiri. Nyamaza.
Check ya nini?
Mr. Check.
I supplied some chicken feeds at Cambridge.
Mr. Check.
So they were to pay me.
Ona.
That is why on the other video I was asking her, where is the check?
HK. Nataka kuambia ulimwengu mzima kuwa huyu mwanaume na huyu mwenye anaolewa hapa, hizo pesa zote ni zangu.
Is that a threat?
Unasikia? Hii nyumba nasikia imeandikwa jina lako, ni langu.
Tushafanya investigation watu wangu.
Unasikia?
Nyumba jamaa ameandika jina.
Kila kitu.
Kwanza ameandika ana transfer kwa ati after harusi unapewa nyumba.
Yes, I know. I know. Ninajua kila kitu. Huyo mwanamke mwenye alikuwa anakupepeta hapa namlipa na pesa zangu.
Pay workers last month.
Ah,
Yeah.
They were paid.
Yeah.
Things are moving as planned.
So, Asante sana.
After this, I'm going to spend 11 days in Beijing. Then we will transfer to Cameroon. We have some few businesses there. Then we will come to Kenya because we also want to, this is our country. We have to install some serious projects.
Fantasy. It's called fantasy.
That's why the other time when you came, I was tired. I worked for 17 hours. I'm a hard worker, bro.
It is true.
Don't just see me.
I can see you have a very big house.
However much, there is something I can't deny. We've been with her for around 7 years.
Then with her for 3 years.
She's been supplying. I can't deny her effort. Yes, isn't it? But I'm also a man. I do my things. Must I put everything before her?
So your things is
First of all, you are defiant. No, ma'am, huyu haizi nipikia. Ati kukula ananunua chakula KFC. Nani alikwambia mimi nataka processed foods? Mimi nataka organic foods.
Yeye anakupatia organic food.
Huyu bana nalala bila wasiwasi. Hata yule secretary mlikuwa mnasema ati sijui naenda nayo naenda fanya nayo nini. She was here with her.
Now let me ask you, who is the secretary to you specifically?
Leave alone the secretary. Now, the secretary, because we had a joint business with her.
So you guys have been working behind Mmekuwa na work behind your wife's
Who is this her?
Mama Kate.
back.
Mama Kate. Now there are some businesses that I can't conduct myself. So I normally send the secretary, especially check collections, not together, for safety and time saving. Now after that, I also have to come. Then she's also, you remember when she was saying
Chenye inanifurahisha ni anaongea na mama, yani mama yake anakuhurumia.
Kidogo. Si yeye nimemwambia aende angalie bwana yake. Mimi I no longer need a I no longer need a babysitter.
Mama yako anakuhurumia sana.
Anafanya nini kwangu hakuniambia?
Lakini bro, unajisikiza kwanza.
Niko sawa.
Ayu ayu.
Mimi ndo
I think HK, we need to call a doctor. Huyu mwanaume hauko sawa.
Daktari
Huyu si mme wangu mwenye niliacha.
Nilikwambia yeye ni mganga si mganga.
Huyu hayuko sawa.
Everything.
Huyu mtu amekorogewa huyu.
Everything.
Huyu mtu amekaliwa chapati huyu.
Na nani?
Hauko sawa.
Already umeshakaliwa na huyu kama
Ai.
You said you're Joy.
Yeah.
Joy.
Lava.
Do you love this guy?
Eh, bwana tulimaliza.
Sana sana.
Mimi na wewe.
Sana.
And there's, by the way, Mama Kate.
Where did he tell you your his mother went?
By the way, Mama Kate, there are so many handsome men with six pack and big, big vehicles the way you want. Why don't you go? Tulichomelewa na chuma.
I'm very comfortable, my dear. I told you, give me 2 minutes. I won't beg you to be in my life. I can survive without you.
Thank you.
Huyu anafaa aende sio.
Nani?
Nani ndio nataka
Wewe nilikwambia uende utafute bwana yako anateseka.
Huyu atatoka.
Hakuna mtu anatoka hapa mpaka utuambie nini.
Maisha yako ni mbaya. Huyu anafaa aende.
Tumeoana.
Umeoana kuona gani?
Si ulikuja na vita?
Hakuna mtu anatoka hapa.
Ulikuja na vita? HK, when we were at the airport, niliwaambia mtulie. Si niliwaambia? Mkajiona nyinyi ni magwi?
Magwiji.
Leo hii tumefika hapo.
Tumepata wewe umeoa.
Na mimi by the way unanisumbua.
Kwanza dada yangu.
Nataka kukuuliza.
Dada yangu ako wapi by the way? Where is my sister?
Good. Unaona sasa? Unaona in this house.
Where is my sister?
Hii jamaa is G.
Where is my sister?
Unaona kwa hii nyumba?
Ulikuwa unalala na dada yangu?
Kaa chini.
Ulikuwa unalala na dada yangu? Mam, huyu kijana wako amelala na sister yangu.
Shaz. Shaz tumekuwa naye. Unakumbuka yule dem alikuwa hapa? Is her sister.
Sister yake.
Anasema nilikuwa huyo and we were spending here with
Amelala na sister yangu. Huyu kijana wako amelala na mfanya kazi wangu.
Nani aliona?
Akampea mimba, ametoa mimba mbili. Saa hii mfanyikazi wangu ako na mimba yake.
Akae chini.
Mfanyakazi anakuja.
Wacha sema ukweli julikane.
Na mfanyikazi atakuja.
Akae chini ama mimi pia nisimame.
Pia usimame.
Akae chini.
Mfanyikazi wangu amezalisha.
This is my house. This is my house, HK. Na wewe pia nilishakupea bibi bado unaniangalia.
Ameavya mimba.
Ulinipea bibi.
Si ndio? Muende. Bwana, wanaume wanashindana, umenishinda, chukua. Nimekupea roho safi.
Watu wangu hapa hatutoki. Daktari anakuja.
Apenji wuoda.
Iji penja ngotika ichanda maka mna yueyo. Kawa mna yueyo to inkoni.
Dhako nyako ni bong'e ni sani gi nyamin gi nyaka gi kiang'owa gi kiang'owa.
Eh, unaona nyako this is Joy. This is Joy. By the way, she's a lawyer. She's helping me to run my errands.
Hey.
Again, at the same time, after I'll be from Cameroon, we are supposed to go and visit
Mama yako anakuongelesha.
Mom, wetu ulimalizana na story yako. I no longer need a I no longer need
Alimaliza heshima. Alimalizia heshima kwa huyo bibi yake.
Wacha daktari anakuja. Daktari is almost here. Actually anakuja.
Kufanya nini?
Ni kufika anafika.
Okay. Wacha daktari akuje.
He knows that si alikuwa ametuchorea plan.
Yeah.
By the way, thank you so much for welcoming us into your wedding.
Ah, we pia sipendi hata sura yako. Wewe unakuja aje na huyu?
Na nitakuja na yeye zaidi na mpaka siku
Nilishakupea bibi bwana.
Joy.
Ah, wachana na bibi.
Bado unataka-
Bibi huyu pia unataka. Wewe kwanza unafanya kendo ukae pale na bibi yako.
Umenipea bibi officially.
Free of charge. Hata ng'ombe sitaki.
Kwani wewe ni mtoto wako?
Nani?
Unajua wewe ni mtoto wako anakusikiza ukiongea takataka.
Ai,
Mtoto
Do you know your kid is here anakusikiza kabisa, wewe ni my dad anaongea hivi.
Wacha nikwambie HK.
Baba amerarukiwa.
Wacha nikwambie HK.
Baba amerogwa na mganga.
I can even choose to raise a child that ameokotwa kwa barabara.
Hebu rudia tena.
You don't have to.
Mtoto wako anasema rudia kitu umesema.
You don't have to bear a child biologically ndio ulee. Unaona? But you remember the mother telling me that she's not mine? You remember? Mimi ni mwanaume.
Why did she tell you si wako?
Because ana manners, hakufunzwa vizuri.
Aliamka kukwambia ama So juu hakufunzwa vizuri inamaanisha mtoto sio wako.
Let her go and decide what she wants with her life. After she has decided, let her come to
So between me and you, nani anafaa kwenda kukaa chini?
Mimi nishakaa.
Na ukatulia na mke wako.
By the way, umekuja kufanya nini hapa?
Wapi pete?
May you kiss the bride. Toeni pete tuone.
Pete iko wapi? Pete iko wapi?
Pete iko wapi?
No, no worry yourself.
Hamkuwa mmemaliza.
Hapana, tuonyeshe tu tuone.
Si wewe ni conman.
Kuona.
Wewe ni conman. Unakuja hapa.
Ah, ah, toeni tu, tunataka tu kuona tu pete.
Si mtupe tu pete basi.
Na mama wewe.
tuamini mmeoana.
Mama, wacha tu nikuulize.
Wewe utaniaddress na heshima.
Unapenda pesa design gani?
Do you know this is your mother?
Hata huyu bibi yako anakaa tu hapo uniaddress.
Acha nikuwekee hii kwanza. Ati wewe mama.
Ani mama yako.
Ah, wewe mama, wewe nilikwambia wewe pia sipendi maneno yako.
Ati wewe mama.
Juu vile unaweka maneno.
Mimi kama HK, I have one request.
Sijaiona.
Naomba tu mtulie, mkuwa watulivu. Daktari ameniambia anafika, acha nimchukue hapa nje.
It's okay.
Nikuje, lakini naomba usipigane huko ndani.
Ona kwa nani? Huyu daktari kwake ama kwangu?
Hapa.
Anakuja hapa hapa kwa mali yangu.
Where is the padlock?
Let me show you. By the way, harusi yenu nilikuwa wacha niwaambie, daktari alinipea mambo mengi. Niwafungie. Daktari gave me this. Akaniambia after the wedding I clock.
Oh my man.
Nikifunga hii, huyu mwanamke hapa.
My sweet husband.
Wacha umekaa hapa sasa.
My sweet darling. Sasa tunataka kuona harusi.
Niwafungie?
Harusi tunayo hatuna. Harusi tunayo hatuna. Tunangoja.
Wachana na bibi yangu.
Tunangoja harusi.
Wachana na bibi yangu.
Kifuli ya kufunga ndoa.
Wachana na bibi yangu.
Nifunge.
What we do?
Shika funga hii.
How much do you need? How much do you need?
Funga, funga. Funga hivi.
How much do you need?
Fungeni ndoa.
Hii ni mimi nilipewa daktari.
How much do you need to go back to your house?
To my house.
Because you are wasting our time. We need to go. At the moment we are busy.
Tugo na kujamaliza harusi. Watu ndio wanakuja.
There are so many things.
Hapa hatujakula pilau, hatujakata keki. Ndio tuko sherehe.
I'll ask for my private security to come here and you won't like it.
Yes, mtoto wako ako njaa, keki hatujakula, pete hamjavishana.
Keki hujakula?
Keki tukule twende.
Unataka nini?
Hakuna, sitaki kitu kutoka kwako.
Yo sawa. Nenda basi na mama atakupea, atakusort mbele.
Mbele wapi? Kwanza nani ndio mamangu? Kati ya hao wawili.
Yes. Tell us. Yes, respond. Your kid is asking you. Nani ndio mama yake?
Unajua mama Kate.
Jibu mtoto.
I don't want to kumjibu.
Please, jibu mtoto.
I don't want to involve kids.
Jibu mtoto. Mtoto amekuuliza swali kulingana na chenye anaona.
Jibu, nitakuonyesha utajibu. Jibu ama hii kitu itakula kichwa yako.
This is how you even ndio umefunza watoto.
Si ni wewe umekuwa naye? Nilimwacha akiwa tu, nilimwacha akiwa na akiwa anatoshanaje? Si ni wewe umemlea? Si ni wewe umemlea?
Enda nani babe, ingia pale kitchen kidogo uangalie kama anaweza kula.
Bibi harusi anaingia kitchen. Kwani hamna hata mfanyikazi?
Mimi nilikuwa
Kaa hapo madam. Don't even try to move. Oya. Don't even try to move.
You're looking for a wife.
I was not looking for somebody that is an absentee wife.
Don't even try to move.
And you found a 24 hours.
Na mbona unaifanya gizani?
She's there. Huh?
Mbona unaifanya tu gizani?
Unamaanisha nini mam gizani?
Sasa kama huyu hata ajui uko na mama, uko na baba pahali.
Hajui kama uko na familia. Hebu nikuulize swali.
Hajui hata uko na family. Mbona unaifanya gizani?
I want us to be friends. Sawa? Ni akona ndugu ama dada huyu bwana yako?
Akona dada.
Akona dada. Huyo dada yako unamjua?
Namjua.
Ushaimuona? Yuko wapi sasa?
Yuko tu huyo aja.
Oh, bado hajafika. Oh. Na baba na mama wake?
Wako.
Wako pia wanakuja.
Wanakuja.
Ushaiwaona before ama ni mara ya kwanza?
Like nilikuwa after leo harusi twende tuwaone.
So harusi kwanza alafu ndio muone wazazi. Na ukipata wazazi wake ni wachawi.
Unajua watu wa nyumbani wanaongea sana. Mimi nataka nifanye mambo yangu private, nikishafika pale nyumbani naambia mam, mam ni huyu. Unaona? Mambo bana, siku hizi mambo ni digital.
But mam ndio huyo hapa ama ni mama yupi anaongelea?
Sasa hii inafanyika kwa dunia gani?
Mr. HK.
Hata kama muelewani watu wenu.
Kwanza mam, hii ndoa si halali.
Huyu si mama yako, ni mama yangu.
Hii ndoa si halali. Mimi nimefunga na wewe ndoa.
Wala.
Tukafanya na wewe harusi. Hauja divorce? Alafu unafanya harusi.
Daktari amefika watu wangu. Wacha nichukue daktari. Daktari akifika tunafinya hii. Ama ningeomba tuachie hapo kwanza.
Hapa ni zero ndoa.
Acha daktari akuje tujue ukweli.
Hapa ni zero ndoa.
Kwa nani? Yule mtu chokoramu uliniletea juzi.
Na si ndio hii kazi yake imewaka. Pasta wako hayuko, wenye ulialika hawako, watu wako hawako.
Watu wako wako wapi?
Yule mwenye ulikuwa unadhani ni pasta ni mtu wa
Watu wangu. Wacha kwanza nijifunike hii.
Which wife?
Guys, This one is so nice, eh? You know me, I have not wedded.
Did you see, these are the things I don't like. Do you know how much it costed us to buy this one?
I don't know.
Na pesa si yako.
With which man?
Wewe nilikwambia urudi kwa bwana yako.
But you use Brenda's money.
Utarudi kama tabia yako imekuwa tabia yako ni mbaya.
Bwana yako anateseka huko anauza dawa ya kunguni, umekuja kuangalia mambo yangu. Wachana na mimi.
Nakwambia tabia yako ni mbaya.
Watu wangu nawapenda sana. Until daktari afike atuongee kitu yoyote. Najisikia kufinya hii kifuli. Daktari aliniambia tukishafika tufinye.
My friend, weapon sent against me will never prosper. Wacha kunishika.
Mzee Kipara, baba ya mtoto wangu.
Wewe uko tayari kabisa. Hebu uko tayari kabisa kuoana na mtu ako na mtoto.
Na msinisumbulie bibi na mambo mingi.
Bibi mgani huyo?
Hakuna bibi.
Huyu si hata yeye anajua pahali ameingia, kama hakuna mama, hakuna baba.
Hadi astuki.
Si anajua tu pahali ameingia.
Hauoni mtoto wake pale?
Ona nikuulize HK, umeoa?
Yeah.
Ukiwa umeoa, baba yako anafanya nini na bibi yako?
I have seven kids.
Ni harusi gani utafanya na mwanaume mwenye akuonyeshi wazazi wake, hakuonyeshi dada yake, hakuonyeshi ndugu yake, wewe peke yako, mtu wa kwenu hayuko.
Life ni digital. Indo.
Mi so long as nampenda, hizo ni stori zenyu.
Hizo zingine hujali.
Hizo sijali.
Hizo hazikuhusu hadi.
My friend, nilikwambia.
Mwache, mwache. Director wangu cut. Hii vita itakuwa serious.
Wivu.
Until daktari arrives.
Wivu mbaya.
Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share.
Wivu mbaya.
Wacha daktari akuje tujue inakuwaje. Napenda sana watu wangu.
Wivu mbaya.